Japo usimamizi wa hospitali ya Ruiru Level 5 ulisusia kuzungumza na wanahabari kuhusu ongezeko la maambukizi ya maradhi ambayo dalili zake zinafanana na kipindupindu, tulifanikiwa kuzungumza na familia za baadhi ya waathiriwa. Kulingana na Peter Mwaura ambaye ni mkazi wa Gatongora, tatizo hili lilianza pale wenyeji walipopata maji taka kwenye mifereji yao tarehe 23 mwezi huu.
Kuna maji taka ambayo ilikuwa na sewage ambayo iliwekwa kwa mifereji na wananchi wakakunywa hiyo maji katika hicho kijiji cha Gatongora upande ya Kiratina na sehemu zingine.
Idadi kubwa ya waliopatikana na visa hivi vya maambukizi ya maradhi yaliyo na dalili za kipindupindu imeripotiwa katika maeneo ya Gatongora, Murera, Kiratina na Prison Area. Mary Njuguine kutoka Gatongora anatueleza kuwa dadake alianza kutapika na kuendesha baada ya kutumia maji ya mfereji walioomba kwa jirani.
After sasa tumekunywa hiyo maji jioni, sistangu akasikia vibaya, kaanza kuhara, kaanza kutapika, ndio tukaona tumlete hospitali.
Jafeth Bwire alikuwa amemleta mamake Ruth Nabari mwenye umri wa miaka 45 hapa hospitalini akionyesha dalili sawia na za kipindupindu. Bwire anatueleza kuwa mamake alikula chakula cha kibandani kando ya barabara Murera, eneo la Kwatom siku ya Jumapili.
Alitoka kanisa siku ya Jumapili vizuri na akalala vizuri, lakini kuamkia Jumatatu alianza kutapika na kuendesha. Tukawa tukijua pengine tu amechafuliwa na tumbo, tukujua kama ameshikwa na kipindupindu.
Kulingana na mwakilishi wadi wa Murera, Moses Ngatha, hadi kufikia sasa watu 29 wameonyesha dalili zinazofanana na zile za kipindupindu na kupona. Ila anatuarifu pia kuna idadi ya wagonjwa waliolazwa kwenye zahanati ya Gachororo isiyojulikana. Ametoa wito kwa Wizara ya Afya kuingilia kati.
Na nasihi serikali wajulishe wananchi na watume maofisa katika ground ndio waweze kuangalia wale ambao wengine wanaweza kuwa na hiyo ugonjwa na hawajijui, ndipo waweze kupata tiba.
David Kagina, K24.